Watu wa mjini mna mambo sana. Sasa hapa imekuja message kutoka mjini kwa kwamba eti jamaa analima kweli. Jamani, hebu niweke hii simu kwanza. Kwani kilimo ni nini? Mtu yote anaweza akalima. Umeona? Mimi nalima. Kwa hiyo napata maoni mengi kwamba jamaa analima kweli si nini. Watu kibao mbona analima, Masanja mwenyewe analima, mkandamizaji. Kwa hiyo kilimo ni mtu yote tu, vijana wa mjini, watoto wa kishua. Kilimo ni cha mtu yote anaweza kalima, na mimi ndio maana nipo shambani leo nalima, lengo langu ni kulisha wote waliopo mjini, au sio? Lakini naomba nipige kidogo nitotoe majani haya, japokuwa siku ya leo yani sipo na furaha sana moyoni. Yani siko vizuri na majozi kwa sababu jana umetokea ugomvi mkubwa sana kijijini, watu wamepigana mapanga, yani ugomvi mkubwa wa kutosha mpaka nashindwa kuelewa kwa nini. Sasa kanibidi niulize, jamani, uko mjini kumetokea nini? Umeona? Nikauliza kumetokea nini uko mjini mpaka ndugu zetu wamepigana makundi mawili. Kufuatilia, naambiwa kijana kutoka Tandale Diamond Platnumz kuna video ya nyimbo kaitoa inaitwa Iyenya. Video hiyo nasikia ameimba na kijana wake Rayvanny kutoka kule Mbeya. Sasa katika video ile, video queen alikuwa ni mzazi mwenzake Diamond, Zari, kutokea wapi? South Africa. Sasa watu wakaanza kuhoji kwa nini, yakazuka mambo mengi sana kuhusu ile video mpaka kijijini huku mashabiki zenu wakaanza kupigana. Makundi mawili yamepigana jana, mashabiki wa Hamisa na mashabiki wa Zari. Hapo vijijini kwetu mapanga kweli kweli, mpaka muda huu watu kwa maututi huko. Sasa tukauliza, na mvua ndo zinaanza kunyesha hivyo, na mimi siondoke shambani leo hapa kieleweke. Shida ni nini? Shida imeanza katika nyimbo ya nani? Nyimbo ya Nasibu Iyenya, kwamba video queen alikuwa ni Zari the Bosslady. Sasa ikaanza kuzuka maneno pale, mashabiki wa Zari, mashabiki wa Diamond na familia ya Diamond. Na mgogoro ulikuwa katika makundi mengi sana. Familia ya Diamond, mashabiki wa Zari na mashabiki wa Hamisa. Kwamba ni kwa nini watu labda watu wakawa wanahisi kwamba inawezekana labda wamerudiana Zari na Diamond, ile harusi ikawa rahisi, labda ni harusi ya kweli, lakini nini. Sasa dadake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz baada ya video kutoka akaongea vitu vingi sana kwamba eti Diamond sasa hivi ana msongo wa mawazo, Diamond ana stress tangu na Zari waachane, Diamond ana stress na msongo wa mawazo. Lakini pia akaandika kwamba eti Zari ni wifi yake wa kimataifa, wifi wa kimataifa. Haikuishia hapo. Esma dada yake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz akaandika kwamba siku hizi Diamond pia ana mtu wa kumfulia, eti kwamba anafuliwa na mama yake na kupikiwa na mama yake chakula. Lakini pia akaongezea kwamba eti amemisi sana Zari the Bosslady, wifi yake wa kimataifa. Sasa bado yakasuka maneno baada ya Hamisa kuona vile vijembe bwana vinaendelea, akaona asikae kimya. Hamisa bwana ni miti mmoja wa Kinyamwezi, kwao ni kule Tabora, Mnyamwezi huyo wa Tabora kule. Akaona sasa asikae kimya na yeye atoe yake ya moyoni. Nikashangaa, asema eti familia ya Diamond Platnumz haibebeki. Nikajiuliza kwa nini familia yake haibebeki. Lakini pia kuna neno ambalo yaani Hamisa limemuumiza kwamba Diamond siku hizi hakuna mtu akumpikia. Hamisa akasema kwani Diamond sikuwahi kumpikia? Umeona? Na familia ya kina Diamond kwamba Hamisa eti alikuwa anaipikia wanakula mpaka wanasaza. Nikapata maswali kwamba Hamisa anawapikia kina Diamond familia yake, wanakula mpaka wanasaza, wanaogelea kweli kweli. Aliongea vingi, lakini vingine naomba niviache kama mkulima, kwa sababu jana watu wamepigana sana huku shambani mapanga. Hiyo ilikuwa ni timu Hamisa na timu Zari. Nilikuwa sijui na nilikuwa sina bando, kifurushi shida. Kwa hiyo baadaye nikampigia simu rafiki yangu anushie kifurushi kimoja cha 500 basi nijiunge nifuatilie taarifa za vijijini. Nikaona sasa haikuishia hapo. Haikuishia hapo. Aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, Miss Tanzania miaka fulani ya nyuma, Wema Sepetu, na yeye pia akatoa yake ya moyoni kwamba Diamond fanya kweli. Nikajiuliza kwamba Diamond afanye kweli vipi, kwamba aoe. Sasa mimi sikujua Madam Wema alimaanisha Diamond afanye kweli kwa nani? Kwa Zari, kwa Hamisa ama kwake? Diamond afanye kweli. Lakini pia haikuishia hapo, watu wengine wakaamka. Huyu kijana pia wa WCB huyu Makonde, Konde Boy Harmonize. Harmonize bwana akasema ana wasiwasi pengine Diamond Platnumz anaweza akamrudia Wema kwa sababu Wema ana kipindi Wasafi TV na Diamond haaminiki. Kwa hiyo pia hata kijana wa Diamond Platnumz Harmonize Amwamini bosi wake kwamba ana wasiwasi pengine anaweza akarudisha majeshi kwa Wema. Wasiwasi huo wa Harmonize. Hasa na vile vile Wema nasikia na kipindi Wasafi TV. Sasa tunajiuliza hapo, lakini pia Harmonize anasema yeye hana comment popote kambi. Diamond akiwa na Hamisa sawa. Diamond akiwa na Zari sawa. Lakini pia hata Diamond akiwa na Wema, yeye Hamisa, Harmonize anahisi hakuna shida kwake, ni sawa tu. Lakini mambo ya kuishia hapo. Watu waliendelea kutupena maneno mitandaoni huko. Nakwambia jana ilikuwa mitandao ni kuhusu mambo ya Diamond tu, Iyenya. Sasa bwana, kuna kijana mmoja anaitwa Nay wa Mitego, yupo mjini huko. Akakomenti bwana kwamba Zari ndio mke original wa Diamond Platnumz. Nikagundua kumbe Zari anakubalika bwana, mpaka Nay. Na akamwambia Diamond, sasa wewe endelea kupuyanga na hao mapugi machafua nyota. Sasa najiuliza mapugi machafua nyota kina nani hao? Sasa nikakaa nikasema sasa mambo kama haya yanatokea tena, kuna mapugi machafua nyota. Nay akacomment pale kwamba endelea kupuyanga na hao mapugi machafua nyota. Lakini mkiana kujua kama kijijini watu wamepigana sana mapanga kwa sababu ya mambo hayo ya Iyenya. Kisa tu Zari amekuwa video queen kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo timu Hamisa, timu Zari vijembe, watu wamepigana vijijini huko. Lakini sasa Diamond akasemaje? Kumbe inasemekana Esma dada yake na Diamond Platnumz na Hamisa walichukuana hadi kwa fundi si dukani, wakashona sare, wakaondoka kwenye ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa Nillan. Nakumbuka na 40 wote Hamisa na Esma wakaenda kusherekea sherehe ya kuzaliwa Nillan. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na kwenye 40 yake, kitu kama hicho. Lakini pia Hamisa na Esma wakatunza juu. Sasa najiuliza, mbona kwenye sherehe ya Nillan Hamisa na Esma walikuwa hivi, Bennett wakashona paka sare na wakatunza, lakini leo huyu Esma anasema Zari ndio wifi yake wa kimataifa. Najiuliza, wakati Hamisa ameenda kusherekea sherehe ya Nillan ya kuzaliwa, uhusiano wake na Diamond ulikuwaje wakati huo? Je, Esma alikuwa anafahamu Diamond na Hamisa wana uhusiano gani wakati huo? Na kipindi hicho Zari yuko mbele pale. Esma, Hamisa, Zari, Diamond wanasherekea pale, na wasiwasi pengine kulikuwa kuna maficho, sintofahamu hapo, watu walificha vitu hapo, vilifichika. Sasa nashangaa leo Esma mlishonaga sare nyinyi na Hamisa, lakini leo unamsema kwamba wifi yako wewe ni Zari wa kimataifa. Sasa mbona mlishona sare wote? Au ulikuwa ndio urafiki tu wa kawaida na mkatunza juu? Hayo sio maneno yangu hayo, Nasibu ndo maneno yake. Diamond Platnumz alizungumza mwenyewe jana. Aliandika kupitia mtandao fulani hivi, kwa sababu sinilishwa kifurushi, nikaangalia nikapitia mitandaoni. Cha ajabu sasa nikagundua kumbe huyu Zari mpaka uongozi wa WCB unamkubali. Unaambiwa Babutale huyo meneja wa Diamond kafunga safari hapa mpaka Sauzi. Lengo lake ni moja tu, kupatanisha, aongee na Zari ili Zari amsamee nani? Diamond Platnumz. Nikaanza kujua kumbe mambo si ya kawaida, mambo mazito. Mambo mazito jana vitu vyangu hapa. Mambo ni mazito kwamba Babutale ameelekea Sauzi, kaenda kuongea na Zari wayamalize. Kilichoua zaidi, jioni saa 12 kamili mezani kwenye futari wote wakala. Mashabiki wa Hamisa wanaona hapo vumbi nimekaa pale nikashangaa watu waweza kupigana tena. Mbona ngumi tena? Ho! Zari yuko meza moja na Babutale wanafuturu. Mashabiki wa Hamisa mzee wakaamsha mtitu kijijini huko. Sasa mimi tena ugomvi wa mapanga mimi siwezi, nikakaa zangu pembeni. Wakapigana hapo wakamaliza. Lakini pia kuishia hapo usiku Babutale kaposti picha, yupo Zari wanaye na yeye anasuluhisha. Sasa mpaka sasa hivi ambacho hatufahamu, mimi mwenyewe sifahamu kijijini kwamba nini ambacho kitaendelea. Je, Zari atakubali? Lakini pia timu ya Hamisa Mobetto wana hali gani sasa hivi? Je, ikitokea kwamba Zari amekubali, Hamisa amekubali Zari kuwa na Diamond Platnumz, je, Hamisa na timu yake hali yao itakuwaje? Maana huko kijijini timu zenu mbili, timu ya Zari na Hamisa, watu hoi, wengine wamepigana maututi kabisa. Umeona hivi ninavyokuambia, mimi sina furaha leo kiukweli. Yaani moyoni mwangu na machungu sana kwa sababu mmesababisha vijana wangu vijijini huko wamepigana kwa sababu yenu nyinyi huko mjini. Mambo gani hayo? Timu mna ila mna ushawishi mpaka vijijini kuna timu.
Hii mlisi timu zipo mjini tu, mpaka huku timu zipo. Sasa mimi kiukweli moyoni na uchungu sana kabisa. Naomba ni waache kidogo nikaangalie basi wale wagonjwa, majeruhi, maana mimi sifungamani na upande wowote ule, sipo upande wowote ule. Nenda kuwatembelea mashabiki wa Zari ambao wamejeruhiwa na mashabiki wa Hamisa ambao wamejeruhiwa, alafu baadaye na kuja hapa hapa. Sasa cha kufanya nichukue simu yangu, maana niliwaambia simu nilipewa na Muhindi, BlackBerry, japokuwa leo sina kifurushi, lakini nitapambana kidogo kutafuta vibando bando hivi mambo yaende sawa, ili nifuatilie, je, Zari amekubali kuwa na Nasibu Abdul au ni vipi? Kwa hiyo mimi acha tu niondoke nikaangalia wagonjwa, ila baadaye nitarudi kumalizia kidogo kufanya usafi hapa, maana nataka nipeke sawa nianze kulima lima kidogo mboga mboga za hapa na pale. Ila da, mashabiki wa Zari, mashabiki wa Hamisa umepigana sana vijijini huku kwa sababu ya video ya Iyenya. Hawa watu hawa.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.